Yo, what's up, my boy?
Hey, yo, what's up, my people? I go by the name Curtis and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 32. Niko na one amazing Omusani Amplify ama Humvybz, eh?
Ba tu omusanii omusanii mnisa
Sana, eh? Unajua saa hii DJ angekuwa hapo nika chiki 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 chiki.
Chiki chiki chiki.
pull it up, pull, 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 pull,
Nianze kuongea.
Pull it up.
pull, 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 pull it up.
Yo yo yo, ni aje wasee? It's your boy Humvybz ama Don Humvybz manze. Mi
Ham vibes, ham vibes.
Kijana.
ndio Omusani.
We ni msanii wa genre gani ya muziki?
Mimi mi ni hip hop artist.
Hip hop.
Oh, ma hip hop
Okay.
Hip hop artist, yeah.
za Kenya.
Kenyan hip hop, eh?
Kenyan hip hop.
Yeah, Kenyan hip hop tuseme.
Kenyan hip hop.
So, ni msanii mgani unaweza compare na nini yako, craft yako?
Genre yangu, craft yangu. Naweza sema kuna watu wengi huni inspire.
Oh.
So
Wewe
Inspires.
naweza sema
unacheki wewe?
Watu wako na inspires.
anaitwa nani, Wakadinali huko wase wanajua
Oh.
Very nice.
music fiti sana.
Wakadinali.
Nimependa story yao venye wame come up nini.
Coming to Wakadinali.
Yeah.
Kwani siku hizi nasikia wase wakisema ati siku hizi wametulia, as in wako top, bado tunawasikiza, yes, lakini bado wako
Nani But
Bado mnawa?
ile level.
top.
Bado tunawasikiza. Lakini kuna
Hiyo ndo the main thing. Si mnawasikiza?
Hiyo ndo the main thing.
lakini kuna kusikiza,
Ile ni kelele za
Bas.
kuna kusikiza na kuna place walikuwa wametuweka saa zote tuko na kai top top, yani graph ilikuwa imeendea juu juu, hata kaa
chura. Ka hit song.
Manze.
haijafika chini, lakini at least saa iko
Their last song I guess ni 2 months ago ama one, 2 ama 3
Wametoka kutoa album kama mnajua hiyo song iko kwa hiyo album.
two.
album.
So like ngoma ziko sahii, labda wametu kudrop video.
Oh.
Oh, so walitoa madoba.
Walitoa
Wacha.
Oh.
album ilikuwa na like 20 songs sijui ngapi.
Like hiyo
Hey, 20 songs.
Saa ndo hiyo ijakaa sana like months kadhaa tu.
ni ya how long ago? Oh.
Tuma ndio yenye iko na kumbaba.
Hiyo kumbaba.
Kumbaba.
Kumbaba, kumkumbaba, kumkumbagia.
Kuna gani ingine?
Kumbagi.
Za Kimodho.
Kumbaba.
Kumbaba, za Kimotho. Za Kimotho iko hapo?
Za Kimodho iko.
Na basi tumesikia, unaweza pata
Hey.
Basi unaona hizo mangoma mmeisikiza.
hiyo hii hatujaisikiza, lakini umesikiza kamoja kamoja, lakini
As in, wanajua ngoma
Bas.
hujui
wanu lakini hawajui ati ni
Sa Mika
yote.
album yote.
Fanona wajua kabisa.
Yote ile detail.
Ile
So hadi album unaijua.
So ando wase you look up to.
Hawa wase, hao.
Okay, nice.
Naweza sema pia kitambo watu wa Gengeton kuna venye walini inspire.
Wow.
Juu hiyo ndo time nilianza kujijua kama msanii, unaona?
Oh, ndo time uliona usanii unawezana.
Kuandika that is.
Okay.
Ndo mawazi zilikuwa zinaanza kutokea
Okay.
Akina Ethic, akina Ochungulo, akina Sailors.
tokea. Sailors,
Tutafika huko. Sasa wacha tu rewind selector, chiki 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 chiki, turudi hapa hivi mahali usanii yako wewe kama Don Humphrey.
Angry Panda.
Usanii yako uliona unaweza imba aje? Ama
Ham vibes.
unajua msee ujoanga. Mi sina talanta.
Kuna
Wewe unajua yako.
Labda yangu ni ya kuongea.
wewe ndio manager. Mi sina talent lakini najua napenda tiris tu.
Uko au?
Napenda tiris.
Oh, Tuesday.
Lakini sina
Leo ni aya ya.
Leo ndo ile siku. Oh guys, we shoot on Tuesday, so
yeah.
Manze.
Sina talent, sijajua talent yangu bado, but kitu najua ni ati napenda tiris.
leo ni Tiri Tuesday.
Jo.
Hapo niko sawa.
It's bad. It's bad.
Manze.
Anapenda matiti, unapenda?
Mi napenda music na mi bado ni dancer by the way.
Yeah. I saw that.
Umecheki?
Kwa nini artist
I saw like hata umefanya dance nini mingi kuliko venye umefanya songs.
Music, ni venye music
short nini za dance?
Ni mob sana imeenda.
iko na process fulani kuliko dancing, like dancing ni rahisi, more easier.
So ulianza kuimba aje ama ulijua unaweza imba aje?
Ama alianza kwa dance?
Nilianza kuimba, nilikuwanga napenda music kutoka kitambo, hiyo nayo si juu nilikuwa nashikanga mistari.
Enzi hizo.
Unapata hii ngoma nimeipenda sana. Like hadi hizo mistari nimeshika tu.
So ulianza na okay, una cram za wasanii wengine
Bas.
Oh, high school ulikuwa unapiga ma nini hapa hapa?
Sasa nilianzanga nikiwa high school, nikiwa form 3, ilikuwa 2019.
Oh.
form 3. Hata si form 1 ama form 2. Form 2 ndo inakuanga na kierere
Form 3. Sa form 2,
Form 2 hapo ndipo kila kitu iko
buda.
form 2 ilikuwa na hiyo psych tu ya pressure, but sikuwa in reality nimeanza kuandika.
top. Mbaya sana.
But sasa nikifika form 3, na nilikuwa na hiyo vibe ya music, Naweza
Oh, but ulikuwa unaimba za wengine. Okay.
Kushika za wengine.
sema hii music iko fit, naona inanibamba.
Ulikuwa unachopia wapi?
High school ama primary?
High school.
Hapa tu Machakos, hapa Eh.
Oh, ulisomea Oh.
Yeah.
So we ni born Macha ama rada ni gani?
Ah, mi si born Macha, mi ni born
Ukambane.
Oh, we ni wa kukam Macha.
Nairobi. Macha yani nimekaa mchuo
Bontao.
Born Tao.
bana.
Si bon
Tao,
Sita
mshaba kaa wewe.
Kanairo mtaa gani?
Kanairo Kayole. Mimi ni from the Eastlands Kayole.
Oyole. So wewe umetoka East.
Bana.
Kwenyewe kenyewe, zetu zetu.
Kwenyewe kabisa.
O60
Oyole imetoa wasanii wengi by the way, come to speak of.
since 1960.
Bana.
Oyole imetoa wasanii wengi sana.
Khaligraph.
Mbaya sana, wengi sana.
Ni kama hiyo ndio inakuanga breeding ground ya usanii. Ama rada inakuanga, hebu tuambie ni nini rada
Ni ukweli akina Khaligraph
Ehe.
inakuanga?
ni wasanii tu.
Si ni kina Toxic.
Toxic Khaligraph Jones.
Aha. Aha, Khaligraph.
Unajua Shekina Karen?
Shekina eh.
Shekina, oh, Shekina.
Unajua Master VK?
Master VK kutoka zile enzi.
Kuna wa gospel pia wa kitambo akina
Gospel siku hizi imebeat nani?
DK kwenye beat.
Oh, ai, DK kwenye beat
DK kwenye
Huyo
tunamjua kutoka
oh my.
alikonga Kayole.
alikuwa Oyole na alikuwa
DK.
Amejaja, Huyo
DK kwenye
kimejaja
ni boys wa
beat.
ni
Kayole.
Wow, nimeishiishi Kayole lakini hii pande ya Chocolate City.
Oyole. Umeishi Kayole?
Chocolate, unajua Chocolate City?
Chocolate City?
Hapa hii pande ya Mihango.
Ah, Mihango najua.
Saa ni katikati ya like Kayole na Mihango hapo.
Ah.
Hiyo sijaijua.
Ilikuwa very huko unajua.
Hiyo ni enzi gani hiyo?
Lakini nimeishi after nimemaliza form 4, like auntie yangu anaishi huko Chocolate City.
Oso ulienda kutembelea
Oh.
So nilienda ile after nimetoa nikaenda kumedimedi huko.
ukamedi huko?
So nilikuwa naambia hii pande usiende hii pande ya Mihango na hii pande ingine ya Junction.
Oh. Uh-uh. Z.
Na hapo hii kidogo kidogo, hii kidogo kidogo tu.
Umauru ulitolea huko. Umauru ulitolea huko.
Lakini nilikuwa naambia usipite hii pande hii na hii, huko ni kubaya, huko ni kunoma.
Oh. Oyole. Sasa unataka kuniambia Oyole is the breeding ground. Like huko mentorship iko top notch.
Huko ndo wasanii hutoka manze.
19
Hadi nikiseme tu East, hadi Umoja.
Kwani rada huko gani?
Wasanii
Mnapatananga kaa mbogi mnakaa base ama ni ile mmeenda ku medi base mnaanza tu ku vibe mna.
as in
Usikii usanii inakuanga kitu personal sana. Haikuangi juu ya mbogi ama nini.
Oh, haikuangi juu ya mbogi.
lakini kwani naonanga
Lakini huko wanatokanga kaa mbogi sana sana.
Like lakini mostly mnapata sasa mmekutana jumo bas.
Hata ukicheki Toxic ako na mbogi yake, ile akina Ngwash.
Unajua hiyo ni life ya hood bana. Lazima mkutane na
Hiyo hood lazima ukuwe na
ukiangalia pia Patelo anatembeanga na
watu, unaona?
Patelo ako na mbogi yake
Mbogi.
Bas.
I think juu ile environment ya hood, unajua hood hauwezi kaa
wa kudumu.
Bas, venye umegrowia nini huko ghetto mostly wasee ndo wako na hiyo brotherhood
hood peke yako. Lazima wase wanakaanga itu ka group group hivi.
Brotherhood.
ni nacheki.
Unajua ile ni mbogi yako. So huko kuna kuanga na hiyo design ya hiyo ni geng ya hapa hivi unaenda hiyo ni
By the hiyo kwanza ukienda kuwa mgeni.
Inakuanga by the hawa ni wa hivi.
lakini sana sana unapatanga iko design ya usanii.
But
Ama
si lazima iko usanii.
Ache.
bado kuna zile gangs za we huku ni kwetu, hii
Sa uski Kayole
Mtaa yetu Geri.
ni mtaa yetu yani.
Sheskia Geri.
huko mara
Nimesikia
most gang za huko ni ati hazikuangi za, siwezi sema zinakuwa za music kama art, ni ati wanaanzanga wakiwa kwa hii ni area yetu, alafu kutoka hapo wasi wanaanza kujijua pole pole tu.
inaanza kukuanga kadoba sasa.
Wewe unaona mimi sitaki kuingia kwa crime hivi na nataka kuenda hivi.
Hadi kuna watu mostly reform kutoka kwa
Wase uniform.
Crime.
crime anaingia usanii.
Wanaingia usanii.
Like upbringing ya hapo, life ni hard design yani, lazima tu survive wewe.
Mostly
So survival for the fittest.
una survive. Hiyo ndio bana.
Alafu usanii kijipo unaingia nayo. Oh.
Na bado nimevenye nimewashow usanii ni kitu personal. Kuna venye unapendanga music from a young age tuseme, ama ukiwa church ama ukisikiza music tu.
Inakuingia kwa nini? 1960 wase huenda kanisa.
Ai, kunazo.
Kuna kanisa Kayole.
Lazima mamukuru, lazima mabuda unacheki mafamilia.
Kuna manze kuna familia bado ziko deadly. Hadi kama mko ghetto.
Alafu sijaielewa kuna kitu moja, siko ubaya lakini poverty na believe.
Bana.
Hapa hivi.
Bana.
Mbaya sana. Ndio
Hapa hivi.
Ni
unapata
Alafu
ukweli.
Kayole
unapatanga mkuro wako hadi nyie mnaweza lala njaa
Lazima muende.
lakini atoe
lakini sadaka na za pasta zipatikane.
Wallahi.
ati pastor anataka kwenda kwa headquarter hii weekend nyingine, lazima tumtolee fare.
Fare lazima ipatikane.
Usikie ni mlale njaa.
Ama gari iwekwe mafuta.
Iye kwa mafuta ndio hiyo.
Kwanza kuna ingine pia.
Na kwenu we asubuhi mmekunywa ile strong tea.
Ay.
Ni majani na tushuge.
Aje hata strong. Si tulikuwa
Mnunulie pasta gari manze.
Msee.
Na mfuasi bado hapo ana nyumba mse.
pastor.
Sikia.
Zi mfuasi.
Mse anatoa sadaka yeye hadi ana place.
I think sijaielewa ni nini
Zi we mfuasi
Unacheki.
shade na poverty kuna venye zo upendana tu sana.
omba Mungu. We mfuasi omba Mungu akupee gari, lakini pastor
Hiyo inakuanga system. If you come to know it.
Yeah, it's the system. It's built to sit like that, eh? Ni system.
Bana.
Ndio manake wase wanasemanga I wanna break the system ama The mat kama the box, think about hizo, hiyo ndo box yako, hiyo ndo box umewekwa.
Yeah, box matrix umewekwa hapo.
Sasa ukianza kufikiria outside the box ni mali ile style life yako venye ulikuwa
Limited.
Na umeanza kugo against the church, ukianza
unaishi.
Ndio.
kuthink outside the box na ufai.
Exactly. So umeanza kuona pastor yenyewe hapa, pastor unatung'ora, umeanza kuona
Wewe umeamua ni wewe
Alafu
mafala ni.
mkubwa kuliko Yesu.
unastuliwa na utaenda hell, si ndio? Unaambiwa usipo utaenda hell.
Unaambiwa unaenda hell kwanza.
Ushaenda hell.
It's bad. It's bad. So form 3.
Form 3 ndo nilianza kuandika, that is.
Huku kwingine ulikuwa una vibe tu na za wengine.
Nilikuwa na vibe na nashika mistari za Sa kutoka hapo kwanza kuna siku niliandika kangoma hapo hivyo high school.
Mafanki ulikuwa unaenda kuchafua.
Alafu wasee wakaing'aa mfiti, wakaishika, wakavibe nayo na
Waka vibe nayo.
Ikashika, ikaenda virus.
nikasema na hiyo ndo ikani motivate.
Ilikuwa word smart tu.
Juu nilianza
Unaweza kumbuka word? Si piga piga tusikie kasi.
juu hiyo time nilikuwa na inspiriwa na watu wa Gengeton.
So ilikuwa genge.
Tuseme ilikuwa type ya genge hivi, unaona?
Zendo Mbogi Genje walikuwa wamepick mbaya sana.
Na kina
Ilikuwa inaenda kitu ka tuna jink tukiset kwa hii Shaolin Temple, kwa hii Shaolin Temple mademu wameti kwa hii Shaolin Temple, kwa hii
Shaolin Temple. Kwa
Ai, Shaolin
Shaolin
Shaolin Temple.
Temple.
Temple si ndo mapro kwa hii Shaolin Temple, kwa hii
Kwa
Ai, Shaolin
Shaolin Temple,
Shaolin
Temple.
Shaolin Temple, Shaolin
Temple.
Shaolin Temple.
Temple, kwa hii Shaolin Temple.
Kwa Shaolin Temple.
Kali.
Ah, nice one. Hiyo ni iko fiti, iko titi.
Niko jing na kajangwa nini kwa Shaolin
Manze.
Shaolin Temple.
Temple.
Kwa Shaolin Temple.
Manze.
Usikie iko fiti. Hiyo msee anaweza vibe na
Ni kali.
Imagine saa hiyo ndo umeandika ya kwanza.
wasee wakaing'am hivyo.
Msee, na wasee wanaipenda tu hivyo venye iko unacheki.
Wow.
Nice.
Ikakupea hadi motivation like.
Sa nikasemanga nitaandika nikimaliza tuseme high school hivi ndo nita attempt kwenda studio. Naona
Bado huko umepata ile ni ya kwenda studio.
chance. Though tulikuwa tumejuana na mabro wangu fulani, nakwambia usanii ni deadly.
Una?
Tunapanga kukutana. Juu saa hizo mko high school manze inakuwa ni ngori kukutana. Unapata wewe una communication, sijui wewe mkoro amekufanya nini.
Jumukuru. Amekataa.
Siku ya kukutana mtu mmoja ndo ametokea.
Don't.
Manze unasema yani huu usanii iko hivi.
Mbaya, hadi unalu.
Kwa high school saa hizo nikasema mi heri tu nigoje nimalize kwanza.
Alafu jaribu mambo ya usanii sasa.
Nikishamaliza ndo nitafute studio.
Lakini saa ukiwa high school hadi una ganji wewe mwenyewe.
Manze unatumia pocket money
Una ile pocket money una save.
Na ni yenye ulikuwa unapatiwa so 4. Una save nini kwa pocket money? Mlikuwa mna save pocket money?
500.
Mimi nilikuwa na save.
Kwani ulikuwa unapatiwa
Kwanza budangu alikuja kunipenda juu ya hiyo story ya kusave.
Walai. Kusave pocket money.
kwani ulikuwa unapatiwa ngapi kwa kusave?
Sikuwa napewa mob, nilikuwa napewa kaa 2K.
2K.
Hiyo sasa ni
Mwavani.
Si hadi nirudi home.
Si pa tam.
pa month ama pa term
Hadi nirudi home.
2K pa tam.
mzima.
Si term mzima, ni hadi kamida.
2.
Ama kupiga simu ngori.
Usikii kwetu ungepatiwa hadi 600.
Ngori. Saa hiyo that's why alikuwa ananipea na thao mbili si pesa mob.
Akishakupea hiyo ni imeisha.
So mi alafu mimi kitu ilikuwa inafanya
Vao mbili umepatiwa pesa mingi mzee.
Hiyo ni mingi.
ni survive na hiyo thao
Vao mbili.
Wow.
mbili ni ati principal alikuwa muri, nilikuwa nimemuimpress na academic, so nilikuwa nikisi nimelemewa kwa prince lazima.
Oh, type shit. Kwa pri.
Alafu prince alikuwa ananiambia enda kantini ukachukue, sema iandikwe.
Vao mbili mlikuwa mnapatiwa mingi, hiyo ni luxury. I still say that.
Walai.
Thao mbili.
Kwetu ulikuwa unapatiwa, kwetu ungepatiwa punch, ikienda sana so 7, anakufanyia shopping anakupatia 7 chwani.
Punch. Sa lazima upige simu bana.
Wacha na penye mimi nilikuwa naona nateseka.
Na ukienda kupiga simu, kuna siku unapiga
Wewe unasema nini na kuna boys alikuwa anakuja na 10 to 15 mzee.
Walai.
ushaipiga simu ukatumiwa tu chwani.
Jeez. Acha tuchwani ishaitumiwa so.
Oh, hiyo ukuje.
Bana, so mimi naelewa hiyo tu,
Walai.
Imagine.
hii thao mbili nilikuwa ngani hadi nirudi nyumbani.
Hiyo ulikuwa mlikuwa mnapatiwa mingi.
Hakuna cha kupiga simu, ni wewe survive.
Si 6 ilikuwa usurvive nayo na usipige nyumbani sasa. Unapiga unapigia
So mimi nilikuwa
500.
nani?
better.
Au ulikuwa beta.
500 mi nilikuwa naambiwa naweza piga mara moja tu ya kuongezewa 500 ingine sasa.
Ile sasa ingine.
Na
Kwani ngoja, ninyi kwani ni nini ilikuwa high school zenu? Ni nini mlikuwa mnabuy nazo?
Lakini
usikii kwetu.
Sini madhuiti manini na mabread
Hiyo tu kwetu kwanza
no, lakini high
na
ilikuwa tu kantini.
school yetu ilikuwa
matunya.
Kwetu hata haikuwa inauzwa maswiti, ilikuwa tu kantini pekee.
poa. Na chakula mlikuwa mnakula githeri kama kawa daily.
Si githeri kawaida tu, githeri, maugali.
Kakidheri kwanza daily lunch, daily, daily.
Daily. Ndio maana unatumiwa 2K.
Si daily, githeri ni 70%.
Wallahi.
Daily every lunch ilikuwa githeri.
Anze.
Na jioni?
Manze.
Hadi jioni ilikuwa inachenjiwa. Tulikuwa tunakula nzenga na ugali.
Si bado ni githeri. Oh, jenga it's something. Kwetu ni githeri lunch, jioni githeri,
Usikii ilikuwanga nzenga,
Githeri,
githeri,
ugali na rice.
githeri, githeri, githeri.
githeri, githeri, githeri. Ile siku tumebadilishwa ni githeri, ugali.
Sasa siku mlikuwa mnadhani iko fiti ni hiyo siku ya rice. Lakini si ati ni rice ile rice yenye sahii unaweza kula.
Eh. Eh.
Mse, hiyo ni ugali ingine.
Lakini kwa nini hiyo rice ilikuwa
Imeshikana.
Ilikuwa ni ugali ingine ina wewe.
hiyo rice ilikuwa fiti, hiyo rice
But sasa ukiwa high school ulikuwa una enjoy
Sa.
ilikuwa
mbaya sana. Wewe ukiwa high school, ungerudi hadi saa 2 ni yako.
Unajua njaa iko huko.
Alafu saa mimi funny enough, mimi nilikuwa nakulia na kisufuria.
Mhm. Nyinyi ndio mlikuwa na sufuria shule.
Ball.
Sufuria. Sasa hiyo sufuria ilikuwanga wase, kulikuwa na event chuo, alafu kulikaitwa outside catering.
Mhm. Mhm.
Wakakuja na mambo yao pale.
Ehe, juu lazima hapa na pale.
Mimi unajua mimi ni mkubwa shule, mimi nilikuwa piri pale hivyo, piri mkubwa, nilikuwa wa sanitation. So ile masaa unacheki rada, nikaona sufuria imekaa mbaya, alafu kesho tuko shule na hii vitu inaisha leo.
Ehe.
Hiyo sufuria, hiyo sufuria.
Cheza kimimi.
Na hapo hapo ndani.
Na si mimi solo. Sufuria zilienda
Ai, kwanza
So mlikuwa
mingi.
walikuwanga wanatembea na kijiko.
wengi. Ai, kwetu tulikuwa nakula na
Zilienda sufuria kaa 15.
Unatembea na kijiko ndio
masikei.
Ndio hapa nyuma.
anytime chakula itokee.
Alafu imewekwa kwa ile umetaikwa kale kanini hapo.
Kwani si ni tai ilikuwa hiyo ilikuwa ID, hiyo ilikuwa kaa school ID.
Hapo hivi. ID.
Yaani hadi tuko funky shule ingine, lakini mtu ako na kijiko.
Lakini bado kuna kijiko.
Unakosa aje kijiko? Ilikuwa inawekwa hapa.
Sasa usikii.
Ungekosa kijiko.
Manze hiyo ilikuwa idea ya school.
Lakini high school ni experience manze.
Hiyo ndio ilikuwa school ID.
Alafu kamekunjwa. So si ile refu, ushakapiga na half.
Manze.
Hiyo ishaingiana mbasa.
Isha.
Kwetu kwanza kuna time kuna hii mafuta inaitangwa Mpishi Poa. So
Mpishi poa.
Oh, yeah.
Mpishi Poa alikuwa ametoa mafuta ingine inakaa ball hivi, alafu inakaa ball hivi. Sio ndo nilikuwa nakulia. Hiyo skin kaa sufuria.
Walikuwa wametoa hicho kinini unapata ulikuwa unabeba hii.
Kibol.
Inakaa kibox, as in ni box flat hivi, alafu inapanda hivi kaa kirectangle.
Ehe. Naijua inapanda
Ilikuwa deep.
Ulikuwa unabeba hicho kinini, ulibeba ukaenda nao shule ama ulibeba ukiwa na mafuta?
So ndo nilikuwa nakulia. Nikaingia nayo shule. Saa si mokoro alitumia mafuta, then nikirudi shule nikabeba.
Ukabeba.
Hapo ilikuwa mambo yote.
Na kwa gate huku saksliu ukachekiwa.
Nilikuwa sana ndo ilikuwa hiyo tu. So kwetu ukiingia na sahani hiyo ilikuwa mambo
Ulisomea shule gani?
Oh, sana ikuwa na issue.
tricky sana. Juu wase walikuwa wanaingia na masikei, juu wase si ulikuwa unaingia na ile ya mabati, nyinyi mliingia na ya mabati.
Nanya. Ya mabati kwanza kuna zenye ilikuwa ni lazima ikue ni
Ile ya mabati ndio ilikuwa. Usikii saa kwetu CK haikuwa.
Lazima mabati.
mabati. Mabati solo, manze.
Kwetu ilikuwa ni lazima hiyo.
Kikombe ilitolewa yetu ya kwa mabati. Tulikuwa unafaa kuingia na
Hata kikombe ilikuwa mabati.
Mabati hadi yetu ilikuwa hivyo.
mabati wa mabati
Kwetu kila kitu mabati.
Mabati juu hiyo naona hadi
so
Hata nini za kwa dom, mabucket, mabati mse.
kusafisha. Mabati.
Hakuna cha planyo.
Zile metal.
Hakuna za oh,
Lakini nazo mi I think ilikuwa strategy poa juu hata kuna time ulikuwa hadi uhitaji ziko tu ni mingi.
ziko tu.
Juu hata wase wanamaliza shule
Unaenda unachukua tu hapo.
Alafu nyinyi ni
hawaendi nazo ni mob.
Hadi
mamori unajua hata
Ni
sahani unapata
una
mob.
kuna place ya sahani, watu hutupa tu hapo hizo za
sahani zetu
Unakuja
mabati. Sa mnakuja mnachukua.
kwa nini sahani kwetu hazikuwa hizo za mabati zilikuwa?
Unaona?
kwetu ulikuwa unajioshia unaenda unajiwekea yako.
Oh.
Sa kwetu kulikuwa za mabati, lakini za mabati ilikuwa like zimetupwa pahali. Ile siku unakosa yako, sasa si
Ndo
Ndio unaenda kuichukua sasa.
waliadopt, wasi waliadopt
unachukua.
Hiyo ni ya maji.
masike, ile siku una yako ndo unaendea na
Kuna wase lazima akuwe na yake.
Sasa ya mabati ilikuwa inabojwa kuchoma mtu wangu.
hapo.
So ulisomea Nairobi
Tulizitoa mbaya sana.
Mimi nimechopia macha.
High School. Oh, hadi mimi sasa nimetupia macha.
Mahutini.
Ilikuwa
Muvuti si mautini.
Mautini,
Mautini, si Mumbuni,
Muvuti.
Muvuti kwa wait, Ukamani kuna pale kunaitwa Mahutini.
Muvuti,
As in si Muvuti iko kwa kichaka, iko interior, iko
Mahutini.
Iko
interior.
Muvuti,
interior.
Siko
Iko interior mbaya sana by the way.
so hiyo ndo inaitangwa Magutiani, Mahutini.
Mahutini
Huko kwa manini
Okay.
kwa Gikuyu.
interior places.
Okay. Nice. Back to you. Ukaanza kuandika, then doba yako ya kwanza ilikuwa gani? Hiyo ya Shaolin?
Lakini sasa sikupata chance ya kuipeleka studio, unaona?
Like hiyo kutoa nini? Okay, so ilikuwanga tu verbally. Oh, then after hiyo first
Sasa nilikam kujoin hapa Macha Uni. Ndo nikaanza kutafuta studio east side, unaona? Nikakutana na studio 20, nilijoin huku 2021.
That is back in 20.
Yeah.
Oh, okay.
2021.
2021 September.
Nilikuwa nishakula mwaka mmoja huku mbaya sana.
Huwa alikuwa sha.
Kwa nishajua mashimo za hapa na pale.
Jo.
Okay.
So nikakutana na producer fulani anaitwa Ondiko. Ondiko pale Resounds.
Oh,
Oh, Ondiko.
Ushaisikia Resounds Media?
unajua saa mi si msanii, wasanii ndio
Oh,
Niko
wanajua hiyo.
wanajua.
keki na maombevo.
Labda tujue producer.
Walai.
Oh, Ondiko.
Unamjua producer? Oh, nice. So ni msanii anajulikana.
Walai. Yeah.
Ujui Ondiko?
Nisi, unamjua?
Ni producer mngori sana.
Unajua Kondiko? Zi Ondiko.
Ondiko ni producer mkali.
Eh, ni mdeadly.
Ondi. Na unajua hiyo jina mnaweza mi hapana, mimi sitaki.
Manze.
Mimi nikikuwa best yake naweza kuwa na mdharau kila siku.
Nilikuwa naenda kuandiko.
Oh.
Nilikuwa naenda kuandiko anze akanipea chance. Sasa tulikutana na maboys wengine pia. Unajua wasanii, ukipata mtu ni msanii pia, as in, mtakuwa marafiki lazima, si ndio?
Mna at least mjaribu hadi
Juu ya kusaidia.
Msaidiane.
kusupport ya
Sasa ndio unapatanga wasanii wengi wako kwa group fulani, like wamepeana psych sana, unaona?
Oh, mtu akitoa mnaenda hapo mna comment hadi mnafanya mambo yenu, mna share.
Like mnamsaidia nini? Jo.
Si iko fiti.
Kondiko.
We producer tunafaa tumwambie mwanamuziki wetu
By the nimesikia producer wenyu ni
Mwanamuziki.
ni mdeadly, anaitangwa 24 Martin.
msanii
You
24
Martin.
should look him up.
24 Martin.
manze.
After set lazima catch now.
One of the top womanizers in Machakos.
Na huo sasa wacha wewe, unajua wewe tumeambiwa mambo yako.
Oh, we
Wewe tushaambiwa mambo yako wewe.
Ah, no.
unaona mambo yako ni yake squared sasa, ni wewe squared.
Squared.
Si hata times two squared.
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 Yes. Yake ni dead pale juu.
Squared.
Ye ikipita hivi anapita nayo.
Yeah.
Ah, alafu yake ni deadly.
Ikipita hivi tunaenda.
Yake ni ile anakuwa obsessed kabisa, lazima. Lazima akisha mark, anasonga.
Lazima ana mark. Ah, amemark.
Akimark ni kumark.
Jo.
Lakini vizuri tu.
Tukitoka set tuko na shit.
Kila mtu aendeleze talent yake.
Na jo.
Hiyo ni talanta pia.
Hiyo ni talanta pia.
Speaking of talanta, Colonel Mustapha ni mwanamuziki, ni kama umemsikia. Namjua, mnamng'aa.
Namjua.
Saa nilikuwa na watch interview yao.
Leo kwa Mombasa.
Alikuwa kwa Obinna na alikuwa na Notiflow. Then interview ikafika place fulani, Mustapha akatoa pete. Akaamua kufanyaje?
Kupro, oh my, anapropo.
Kupropose.
Kumpropozia.
Ana propose ya Notiflow. Notiflow manze, huyu ni mtu asha move on miaka sijui ni miaka 10 na ishasonga.
Msanii.
So I think it's about 13, 14 hapo.
Mbele ya watu.
Years mbele ya live.
Jo.
Manze ilikuwa live. Hata wacha after live ikapostiwa tena.
Wow. Oh.
Kukaenda aje?
It was bad. Let me tell you, it was bad. Like ushaiona msee, hype ilikuanga
We?
Na Obinna unajua inakuanga live.
360.
Lakini Mustapha achange hizo manza.
Ah, Mustapha anakuanga na ufala. Ma highlights siku hizi ako nazo mingi mingi na si zenye zinabamba.
Mustapha.
So si ati ana
Akamake highlight na ile 108 body count. Sasa asha make highlight na hiyo.
So si ati ni kiki.
Anataka ni keki.
Usikii si kiki juu Notiflow ako na mtu ako
Cheki.
Ako na msee.
na mpoa wa 2 years.
Ako na mtu.
Wa 2 years.
Na nini huyu
Ati
Mustapha.
na alikuwa na haja
alikuwa ameandika touch yake, then wakakosana, akaweka touch ingine juu ya hiyo
Kaito.
juu aya akachorea juu.
ndio itoke sasa ya a flower rose.
Akaficha hiyo ingine.
What's your take on that?
Laho. Manze. Si, maadi angeandika hiyo tattoo sasa.
Mi niko
Man is bad.
It's bad.
It's bad, it's bad.
It's bad hadi nashindwa niseme nini manze.
Situation yote ni ya ufala, like unajiletea tu ma
wow.
Mustapha siku hizi music
So alikuwa amejaribu like are they flirting together ama ilikuwa tu all of a sudden?
walikuwanga wana datingi kitambo, si ndio?
Unajua kuna ile ya like tulikuwa tuna like tuko talking stage, then ikafika place I'm like ni time to propose. Na kuna ile tumepatana all of a sudden.
Hii si all of a sudden. Hii ni msha kulana, mkaachana, then after several years mkarekindle, mkafanya hadi doba pamoja.
Mkaachana tena.
Then mimi kama mwanaume nikaona this is the perfect time now to kuileta yote
To take your back.
Turudiane sasa.
sasa.
Haya.
I can see the sense in it actually, because pia unaweza pata ni kama huyu dem pia alikuwa anamuonesha tu nini tule tu signs fulani tu wenye hayuko
Haya.
Hapa hapa na
complete.
Lakini kama mlishaachana, mlishaachana.
ma one and twos.
Mwachane.
Muachane kabisa.
Lakini Obinna ni mnoma juu title ya hiyo nini?
Yeah.
Present X.
Usikize sijaiona hiyo.
Title yake ni Present X.
Present X.
It's bad.
Kali.
Like Present X. Yani wacha sasa.
Sasa wa unajua najaribu kufikiria venye una propose.
Unajua is when you think yeah.
Then super anasema no.
Haya.
Ama alimwangalia tu.
Hadi
Akato
Alafu funny enough alikuwa anamwambia ati ama umenikataa juu nilienda mjengo.
angempropozia lakini si mbele ya watu. By the kuna video fulani alikuwanga
it's bad now, bye.
But it's not bad.
mjengo.
Now that's bad.
Yes.
Msanii mbigi.
Mnafaa muachie interview, ilikuwa noma sana wallahi.
Kwani mi ningekataliwa ningeachana nayo tu, mi ningetulia tu, hata ningetoka.
Wasanii wajue kutumia pesa. Bedha wallahi.
Mi singeendelea na hiyo show.
Lakini juu Mustafa is ethical,
If it was like intentional, unajua if si kiki ilikuwa like ile intentional, like nataka
angetoka juu sasa unawezaje maintain after kitu kama hiyo?
wa it would be bad.
It would be bad. Very bad.
Mi natoka tu na naenda.
It's very bad.
Siwezi endelea na hiyo nini. Na yeye aliendelea.
Hadi wakamaliza fiti kwanza. Hadi walikuwa wanangoja Obinna anaweka zile advert zake anaongea like for 5 minutes. No, aendelee.
Oh Lord.
That is bad. But the ngoma itself nimeona inafanya poa, iko 200 200
Inaweza kuwa pia alikuwa na kiki juu ya ngoma, juu ya ngoma.
juu ya ngoma. But walikuwa wamekuja kupromote the ngoma itself, so I think
But saa
Wakafikiria
hata sielewi.
zingine lakini mnafaa kuwa wajanja. Kiki hukuwa. Kuna kiki.
wewe una chase kiki, wewe una
Kuna kuanga na kiki ya wase wajanja. Kaa kina Diamond. Ushaisikia kiki zao kuna venye iko calculated.
Labda
Lakini sasa wao
Kidesign. Yeah.
wachane na Zuchu tu.
wanangojanga waatakiwe ndo watumie hiyo yenye imeatakiwa.
Yeah. Bas. Bas.
Mostly if you see the big ones, they use when you attack them they use it ndio waingie nayo mbaya
See, that's
Bas.
mbaya sana.
knowledge. Using your negativity na ifanya into positivity na irudisha.
Yes sir. Mi sina kiki. No, ulikuwa unataka kuniuliza kama niko na kiki.
Kiki, wewe unapiga kiki ama bado, ama bado.
Oh, unanga madrama manini hizo vitu zingine.
Mi niko na passion na mziki mbaya. Niko serious tu.
Ukitaka demka kiki unaweza niambia nikuletee kamoja.
Hata kuna kengine kanaitwa Kiki pia ni
Madem. Aya,
Ni kakiki, ati ni
fiti mbaya.
nikafiti.
kakiki.
Pia mkini bless nayo siwezi kataa.
Fine. Itakuwa fine.
Bana.
Very nice.
Mtakuwa mmenifanyia kitu poa.
Very nice, very nice.
Juu anaweza tokea hadi kwa video, si ndio?
Si ndio hiyo? Very nice.
By the way, kaka Vixen.
Mbaya sana.
Sprinter.
Sprinter.
Yes, let's talk about Sprinter. How did you write Sprinter?
Sprint.
Sprinter. By the Sprinter.
Ilikuanga ni nini ilikufanya ukaandika ama inspiration na
Inspiration.
Sprint, aka sprint, aka sprint, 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 sprint.
So, Sprinter. Niko na mbogi yangu inaitwa Nazi. Rafiki yangu Nazi.
Nazi?
Enmosho.
So nazi ni like mbogi. Ni group mmeshikana ya
Ni group.
Ukianza
wasanii.
Ni
intro yako, hebu piga hiyo intro inakwanga.
gani? Hii nyingine tena kali na wanazi.
Na wanazi.
Then unasema ni Humphrey ama ni
Oh.
Humphrey, jina yangu sasa.
So hiyo Nazi ni it's a crew or
Nazi.
It's a label, it's a crew, unaona?
okay.
Ni mbogi.
Ni mbogi yenye tumefungua lebo yetu, crew yetu. Ina consist ya wasanii wanne, unaona?
Oh, wasanii wanne.
Hao wasanii venye nimejoin hapa, si nilikam hapa 2021.
Oh. Nikaya.
Yeah.
So with time nilijuana na hao wasanii, unaona?
Aha.
Na kwa time kubwa tukakuwa tuna freestyle na wao, tuseme tukienda kuchill tunapiga ngoma,
The others, huh?
Mnapiga malyrics hapa na pale.
unapata mtu aliandika, mtu aliandika anataka awaambie, niliandika hii pahali.
Kuna flow.
Sasa tukakuwa tuna share ideas zetu, unaona? Sasa tukajenga group inaitwa
So
Oh,
Nazi Africa.
mmepiga collab nyi wote ama kila mtu anapiga
mkafike.
Tuko na ngoma tuko na
mambo yake?
So
ngoma yenye tuko si wote.
na kuna mtu akona.
Na sasa tulisema lazima kila mtu akuwe solo.
Oh, ana grow talent
Na pia
Ugrow yako kisolo,
yake, then we do it as a
manze
lakini ujikute, lakini ni kama uko na crew yako ya kugrow.
group.
bas.
Oh.
Ndo pia usitegemee group sana.
That's one thing we lacked in Gengetone.
Si ndio?
Wase walikuwa nafaa kufanya into groups, lakini pia unafanya individually peke yako nje.
Yeah, Gengetone iliharibika juu ya hiyo individual. I think hiyo ndo kitu ilisaidia Sauti Sol after imeisha, because everybody, most of them, because wengine I think wengine siwasikizangi.
Sauti so wow. Wengi ni nani usikizangi?
Chimano.
Chimano, by
Siko
Chimano huku bado,
the
ubaya, lakini
Chimano bado
ni ukweli.
mimi actually wajua namjua juu alikuwa Sauti
anafuata kiki huku.
Simtulie, simtulie manze.
Sol.
Si mtulie, tuli tu we tu,
Si mtu.
Simtulie.
tu tulia, we tulie, tulie.
Simtulie bana.
Si mtu. Unasikia? I'm actually analyzing.
Lakini wait, tunaweza sema Chimano alitulia.
Alitulia. Bien nao anaguruma. Ni kama ulikuwa unaweza sema yeye ndo alikuwa anashikilia Sauti Sol.
Nikaa ni alikuwa Sauti Sol.
We could argue that in a matter of 80 to
We
Lakini hadi Savara huko
100. Savara ni
Savara ni
amejituma,
mnoma, mi humsikiza.
mgori.
noma.
So like kwa Sauti Sol mi husikiza tu Bien na Savara.
No.
Na oh,
Huyu mwingine ni wa guitar, Fancy Fingers.
Au wengine, ule mwingine alikuanga nani? Fancy Fingers, nimesikiza doba yake akiwa na Njerae.
Au produce.
Hiyo ndo doba, doba.
oh, hata nilikuwa nataka kwanza Sauti Sol iko na watu wengine isipokuwa Bien na Chimano, na Savara.
Wanne. Chimano.
Savara.
Chimano ni wa
Manze.
Hebu on a serious note, unajua doba yoyote ya Chimano?
Chimano
Na wewe ndo msanii, hebu imagine sasa mimi mwenye
Sijui. Mi ni msanii.
zi
sasa
Najua mi nafaa.
Chimano sai Chimano anafanya back to back deals.
Najua.
oh.
Lakini
Naona hakuna ngoma, mtulie mtulie. Ako biashara zingine, ninyi hamuelewi.
hadi sijui stories za
Ni wao
Ako
Chimano.
hawaelewi.
biashara zingine. Anatafuta unga tu.
Nyi fanyeni tu simtulie.
Lakini yeye by the way nasikianga tu yeye ni kiki, yeye ni akwa tu kiki huku nje, sijui ameitwa hii sometimes wako hii.
Simtulie. By sasa. Bien alimnyima kolabo.
Ati alimnyima.
Niliona hiyo ndo vida nilifanya actually nikajua bado it still exists. Hiyo vida ilienda viral akisema amenyimwa collab na
Collab na
Na
Bien.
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 Hiyo ndo.
Alikuwa ana request Bien ashike simu.
And also I saw another blogger akisema Chimano was the main reason the Sauti Sol broke up.
Broke up jua he's like nini?
Is
Image.
not image, tuseme tu his gay status.
Hiyo. Ehe.
It's allowed to say it. It's gay
Yeah.
Hiyo status
status ndo
Sini hiyo ndo image
yake.
he came out.
yake.
So hiyo ndo kitu mimi si mambo ya mimi ni mambo niliona like at he was the main reason.
Bien wakakataa kumshika on his back.
Wow.
Actually, come
We didn't back him up.
Ati on his back.
to think of it,
We didn't back him up.
Oh, they didn't have to.
wait, PV, unaweza fikiria having a gay friend like you, does it we like utaanza aje?
Lakini unajua kwa usanii ni different.
Oh, wasanii ni different yenyewe.
Unaona watu wanawaangalia kama brand nyi wote, unaona.
Different na.
Oh, juu ni group.
Mkiwa kila msee akisemanga ule amefanya, ule anachoma, ule, unaona.
Alafu kila msee alikuwa oh, so mkaona hii itaban nini?
Na labda hataki
Okay, maybe.
Ba.
kumtetea. Unajua labda.
Na tuseme tu ukweli, after the group has dismantled, like
Savara, Bien wako fiti.
na Fancy Figures tu hawa, juu nimeona na tuko na wake.
Hadi Fancy Fingers huyo bas, unaona hiyo ndo
I think hata ukiangalia, ukiwaeka in criteria utaweka the same way we have put Bien, Savara, Fancy Figures, Chimano.
wala
It's the truth. Guys, tell us what you think in the comment
Si unaona
bana.
section hapo chini.
bado Chimano ameshikilia na hapa nyuma.
Kwa hivyo tunaweza sema Chimano alikuwa anategemea group sana.
Azi na hapa nyuma.
Alikuwa anashikiliwa hapa nyuma.
Anashikiliwa kiasi.
We, nitakucancel.
Alafu anaimba na bass.
I think ama walikuwa ama kwa group ya.
Mi sijui doba ya Chimano, but ya Sauti Sol yenye Chimano hako ni ile
Ehe.
Parts zake zilikuwa zina hit by the
no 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 no.
Hata ndo nilikuwa nataka kusema waliangalia the a quarter, a very quarter gender based rule.
sura yako mzuri mama.
Ndio hiyo. Mzuri mama.
Wako?
Ama and even when we night and day. Si anakuanga naimba hiyo verse.
Wa.
Bana.
Hiyo ndo doba yenye najua verse yake.
Verse yake.
Bas, nothing else.
Mimi hata hakuna doba najua verse yake.
Kwa hivyo ni poa kuwork solo na bado mkiwa pamoja.
So
Naona sasa ukiwork solo uta lose hiyo nini. Naona bado utakuwa intact.
authenticity yako
Ama like una chase your dream na pia kuna another dream hapa iko in a group, so you are still chasing the two.
Naona mkiwa lazima tuwork ka community saa zingine ndio things ziwaka.
ziwende through. Okay.
Lakini pia ni ngori na
Tutajifunza tu.
ukaweza pata partnership ya vitu mbili different kwa above like nini lots, as in wewe uko personal upate advert kama ya example ka Chrome Jean, then kwa group mpate advert ka ya Gilbey's.
So no, that's conflicting.
Kama wao wana conflict, sitabidi tuchague
Juu huwezi
Sasa
moja.
fanya.
unajua if the brand it's built, tuseme kama Tribe 18, it's a brand itself, it's Tribe 18. Mimi kitu nitafanya kama ita affect hapa, itabidi nimeconsider the brand itself.
The brand.
Lakini kama you are not considering the brand, manze mtakuwa na conflicting issue because ni Tribe 18 imepewa hiyo nini ya Gilbey's na we ni Tribe 18, si ndio?
Tuna consider a group kuliko
Tuna consider ya group more than individual.
So group comes first.
more than your individual.
Not bad.
If it's conflicting, lakini kama ni wewe peke yako na group haina, si unaweza songa nalo.
Unasonga nayo, hiyo nayo niko fiti.
Nice. Moving on.
Nice one.
Sprinter. Tuko kwa Sprinter bado, hujatuambia inspiration.
Sprinter.
Bado hatuja sprint.
Inspiration nililetewa beat na rafiki yangu mwenye tu imba na esa. Nilikuwa nataka ni wa introduce kwa huyo rafiki yangu anaitwa Kentonazi, ni
Okay, tunazi.
Oh, ni wanazi.
one of the founders. Mimi na Endo tulikuwa watu wa kwanza kusema Na tunaweza jenga group,
Founder members. Okay.
We have a Nazis.
unaona?
Na nazi.
Nazi.
Nazi Africa.
Mnazi.
Sasa what is nazi like?
Mnazi.
Nazi Africa.
Nazi.
Nazi Africa.
Ukikuja Coast nazi, ujinazi.
Unajua nazi behind it.
Like the idea beyond nazi system ama nazi.
Nazi.
The nazi what?
Nazi.
Nazi ni coconut, unajua coconut?
Si coconut.
Oh, na najua hiyo. Oh, unaniuliza kaa najua nazi
Bas.
Oh.
yenyewe. Nilikuwa nimefikiria mbali.
Unafikiria wapi?
Mimi nilienda kwa Second World War bwana.
Mbogi ya Hitler. Mbogi ya Hitler.
Mbogi ya Hitler bwana.
Usikii nikiongea kaa Swahili hapa. Tuongea kuhusu
So ni
Nazi
nazi.
nazi ya nini?
ni plant,
Ya huko Mm.
Nazi. Okay.
bas.
Wow, waliona wao ni
So
Ni symbolism kiplani.
wangumu kaa nazi.
Tunaongelea tu nazi venye features zake venye imekauka but ndani
edible kitu hadi kuna ka fluid.
unacheki kitu iko bas, unaona like sisi ni hardcore na tumekuja kwa industry ndo tujenge kitu poa.
Ah. Jumsi akikuangalia hivi unakaa tu gaidi,
Unaona
Na mkituona hardcore msifikirie ndani hakuna kitu mzuri.
unakaa tu ngumu. Usifikirie si ni
Usifikirie ati ndani
Ati ni
wabaya,
bas.
hapana. Ndani ndo where the
Unaona mmepata
ni kama
juice
hiyo
a good
lies.
bas.
example, angalia Toxic. Ukimwangalia hivi unaona tu amekaa gaidi. Ni kusema ukweli, anakaanga gaidi,
Gaidi.
Gangster, anakaa gangster.
anakaa gangster, anakaanga zile hood gang, unaona? But after listening to the nini music and stuff, unakuja unapata the other side of him yenye inaonyesha kumbe hii ni style ya kujiexpress.
Of him bana. Bana, hiyo ni hiyo image brand.
I vote ni gangster. Oh.
So mmeelewa hiyo nazi, si ndio?
Wewe na kuvota zako.
Nazi, the hardness in it.
Nazi.
Na
But
Oh, but
bado tuko na
inside you.
inside it has the qualities.
music qualities za
No, the wetness.
in music basi.
Oh, in music. Oh, the wetness in music.
Wewe ni fala sana.
Huyu jamaa ni fala.
Lakini bora nje ni ngumu, bora nje is strong.
Huyu jamaa ni fala.
Tumekauka.
Wacha nikwambie kwa hii podcast, huyu ndio anakuanga fala.
Amekauka, you are together.
Falest.
Pale.
Falest ndo huyu.
Nilienda Mathare wakanifukuza.
Sa huu unajua wako live Mathare.
Wallahi.
Hata walinikataa.
Ni kama alitoroka huko,
Wallahi.
Walinidisown.
hauwezi jua. So after umepewa beat unaanza kuandika ama?
Sa rafiki yangu alikama akanipea beat nini one morning. Nikasema nitaimedia tu. Sa nikisikiza ndio nikakame up na hiyo idea ya Sprinter. Unaona?
Wow. So we ni wale wase wa kuleta, unajua kuna wase wa kuleta beat, then unatafuta like the words, then kuna mse wa kutafuta the words, then anaenda kutafuta beat.
Anza kutafuta beat.
Naweza sema either way ina work. Unaona juu nikiwanga high school sikuwa na place ya kutafuta beat.
Kwako ina work either way. Ya kupata beats, lakini ulikuwa na the words.
Nilikuwa naandika tu na flow nini.
Flow. Na saa hizi unaandikanga ama?
But beat ina make work easier kwangu.
Oh. So ma beat zinafanyanga flow, utafute kitu una flow nayo.
So we lazima, so ukienda studio unakuwa umeandika ama unaenda kusikiza like tusikize niziandike hapa hapa tumalize stuff hapa.
Si lazima. So tuseme kama producer wangu anajenganga ma beats tuseme, nachukua hizo beats zake.
Oh, ehe.
Mimi time yangu nasikiza beats.
So nakupe beat like one week, wewe sikiza hiyo beat.
No. Hadi si one week. Kuandika ngoma kwani nachukua dakika ngapi? Siku moja.
Dakika, siku.
Hey, mnaifanyanga ikae rahisi.
Unajua Batman Raiser alituambia kuandika hata unaweza kaa hivi uone kila kitu iko hapa uandike na umalize tu hivi.
Pia bado ehe.
Ikwangi ngumu
Kwani kitu inakaanga ngumu?
kama umeivisha craft yako.
Kwani ni rahisi aje?
So hata mimi naweza anza.
Ni kama tutauliza producer huko atuambie.
Lakini kuna passion in it.
Ni kama si tutaingia.
Lazima ukuwe na passion juu huwezi kaa hivyo tu then words zianze ku flow out of nowhere.
So lakini firstly mimi hutengeneza flow like bila words.
Oh.
Tuseme nimesikiza beat, naanza kutafuta venye flow itakuwa. Kama hiyo Sprinter, naweza anza kusema tinta titi tinta before sijaeka
Oh.
Oh, ile ya kuhum.
words. Ile ya unajaribu kuhum kwa bas.
Ta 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 ta.
Jaribu kuhum kwa hiyo beat. Hiyo ndio
No wonder unajitanga Hum Vybz.
hum vibes
Oh, ama imetoka kwa
Hum vibes,
ba
jina yako Humphrey Vybz.
hum.
Humphrey, yeah.
Oh.
Oh, bado ina match na Hum Vybz.
Na bado ina bana.
Wow.
Hiyo nimerealize pia.
Unacheki?
So,
You mean eh? Hum.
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 So
Ndio hiyo humming.
Ngori.
nilisikiza hiyo beat.
Nice. It's very poetic and nice.
Hum vibes.
Hum vibes.
Vibes nilitoka kwa Cartel pia, huyu ni inspire on the international level.
Cartel.
Level.
Vybz Kartel.
Okay.
So akikuja
Vybz Kartel ako very consistent.
Na Toxic alisema yeye ajifanya
Toxic hawezi fanya na vibes.
alisema yeye ni mzee sana eti.
Eh,
Ama hiyo ni
kwa hiari
Ah, talking of
take yake, hiyo ni mambo
yake.
mzee, hiyo ni take yake na
yake.
Mimi usikii nikiweza pewa ati
Una flow nayo.
Wewe unaangukia hiyo opportunity mbaya sana.
naanguka nayo. Unadhani watu wangapi husikiza Vybz?
So hiyo
Ai, we.
Vybz kata
venye tuliona like Conscience alifanya, si Conscience alifanya remix ya Backbencher.
Millions.
Backbencher akaandika mamistari zake eh.
We kwako view yako ilikuwa gani? Ama ulionaje hiyo juu wasi kuna design walikuwa wanasema hakuwa anafaa kufanya remix ya hiyo Backbencher, walikuwa wanafaa ati mistari hazikuwa zinaingiano, as in yeye doba
Aje? Like mistari zilikuwa mbaya ama hazikuwa?
Conscience alikuwa off.
yake, as in venye yeye huimba si venye inafaa ingiano hapa.
Actually usikii nimengoja hadi nione venye itatokea. Bado najua itatoka, alitease tu.
It's bad.
Nangoja nione venye itatoka. But sasa these musicians or actually these artists are using reverse psychology nowadays.
It's bad. Very bad.
Yeah.
Watu unatoa kitu mbaya ndo watu waichukie juu unajua uko na jina yenye ishafika hapo, unajua utapata 8 yenye iko juu.
Mzuri.
Then hiyo hit ikisonga, so, look, angalia Notiflow na Mustapha ni watu wa kitambo, hakuna mtu hata anafuatilia.
Kitambo.
Hiyo doba ni ya ufala, lakini ukiangalia kwa comment, utajua 8 tupu, lakini unajua hiyo ni interaction, ni engagement, ni views.
Hate.
Engagement, a lot of
Wala.
Hiyo umewalipa, umeenda kwa WhatsApp umewalipa.
engagement. Alafu kuna msee anaenda kusikiza juu alisikia ni mbaya. Nataka kusikiza how bad it
Eh.
Nataka how bad it is.
is. How bad it is.
Actually mimi kuna venye naendanga kusikiza nisikize, hata
Na watu
How bad it is.
mimi nipe review yangu.
Bana une mi naweza sema iko aje.
We ni enemy.
Eh, bana.
Hata mimi unapata. So hiyo ni reverse psychology. Like nataka uichukie ndo uende uangalie venye iko. Kama wewe Toxic unajua doba zake zote, lakini bado
Enemies. Mbaya sana. Mi hadi naenda
Toxic.
haupendi.
hadi show zake, trust me,
Toxic pia anani
Hadi
nitatokea.
inspire mbaya.
Mi nitatokea.
alienda, lakini we ni hater wewe.
Lakini nisema kitu moja ni atuweke on top.
We ni hater.
Atuweke on top for the last, like unaona venye Bien amekaa top.
We ni hater. Toxic ni mbaya si mbaya.
Nyashinski unaona venye amekaa top.
Toxic ni mbaya si mbaya.
Ni mkali. Si mbaya, ni mkali.
Kani mkali si hadi
Si ndio hiyo
Lakini shida
imeishia hapo eh.
tumemaliza hiyo.
ya Kenya ni uko mkali, si ndivyo? Shida ni kumaintain the ukaliness. Kuenda ukuwa mkali.
Ameenda chini.
Sa aja bado hajaenda chini, ime drop nataka atuweke VAT, as in atuweke in VAT atmosphere.
Aya, sa unataka aende chini.
As in asiturudishe chini kaa venye ametoa.
Ni hapa juu.
Sitasema kitu ametoa lakini
Oh, hiyo
Si
iko fiti, iko
ngoma.
useme, sema ndo tupige review
fiti.
Ah, eh.
yake. Niseme si ni review yako. Hiyo ni review yako.
Very bad.
Bad Flowers as in
Si it's your own.
Eh.
alitoa wasi wengi, wait.
Unasema ni bad juu ni bad flowers.
Si
Very bad. Hiyo ngoma ni deadly. Eh.
hiyo ngoma ni kali.
Labda flowers ni kuitweza bad.
So, wasi wengi wanaenda kusikiza juu ngoma yake previous before hiyo ilikuwa
Macho ni Belladonna nikikuona na feel glad.
Ilikuwa ngori.
gani? Ilikuwa ngori.
Benja.
Backbencher, eh.
Si ilikuwa ngori. So naona wasi sahii wanaenda kusikiza ndo wasikie kama bado ni ngori.
Na si ni deadly.
Kwa watu wengine, wasi wengine,
Sasa.
Hiyo doba ni deadly si deadly. Review yako.
kwako ka artist,
Yeah.
Review yako ya Bad Flowers.
kwako kama artist, kwako kama artist.
Bad Flowers. Mecha nikwambie amejaribu kwenda out of box, naona. Kunaona kuwa msanii hufai kuwa kila
So
Box na nini moja.
saa uko
nataka unipe hizi opinion,
Wacha
kwa nini.
nataka unipe hizi review mbili.
apeane review yake.
We ka artist, unaonaje hiyo ngoma yake? Siko fiti?
Hiyo ngoma ni kali eh.
Iko fiti. Sa ebona mtu msi yako nitakupea wapi? Mavevie. Ah, huku hata mnakuanga town. Take back nipeleke Nyeri,
Acha nikwambie, kila msee
Na uko
please, kaa
ako na
ndani.
kwetu, kaa kwetu.
audience yake. Naona kwa music
Unajua kuna si home kwetu wasi walisikiza Backbencher. Juu ilikuwa imeshika everywhere, ehe.
Ili kila mahali.
Lakini sasa labda hakuna mtu asikiza Bad Flower.
Bad Flowers, wewe unaweza kubali.
si
Si, oh, that's my point.
Naweza kubali hiyo.
ipe time,
That's my point. But, oh, nimpe.
Lakini
So ni time.
ipe time.
usisahau it's like less than 2 weeks, 8 days ama ni 9.
Eh, iko one week, iko 8 days.
So bado actually siku ya kwanza venye ilitoka ni mimi ndo niliwa show.
Si wewe unaijua?
Hadi nikawaikia hiyo usiku.
Ah.
Huyu akasema hicho kidoba basi ni cha
Ah.
Hiyo doba si kali.
ufala.
Usikii
Na venye mimi ilikuwa
Lakini kali.
unaona hiyo ngoma ni kali,
imenibamba hadi nilikuwa nimetafuta
Hiyo ngoma ni kali.
ni kali juu pia unajua kila saa kuwa hardcore hardcore.
hiyo doba ni deadly na Toxic ni deadly.
Unaona ukieka sound ya
Ni kali juu ndo ilitolewa exactly after Backbencher.
Z, mi ni
So
azi
kali. Actually mi ni kali
inaivuruta kwa ukali.
no.
juu ya venye alitry kuventure out.
Una hate.
So unaona venye Nyashinski, si Nyashinski alikuja na
Huwa na hate. Una hate. Una hate.
Alitoa ngoma Taichi,
akatoa Taichi.
Tai Chi.
naijua na ni
Hebu toa, wait.
The same, actually ilitoka the same day.
deadly bado.
Yeah, nataka
Hadi mapema.
Angalia views ziko ngapi ngapi. Acha
mi siangalii views.
Ameshaishinda.
tuangalie.
Unaona venye Nyashinski alikaa like alikaa how many 3 2 3 4 years hajatoa ngoma, alafu akatoa ngoma.
Let me check.
3 years, one year msee.
Ilikaa 1 year, 1 year, ilikuwa 2.
Tai Chi iko na 500K views.
Bad Flowers iko na
Ilikuwa
Wala.
1 million views.
almost 2 years. Na zinataka kukupee Nyashinski alitoa ngoma na bado ako top.
So unataka Toxic asitoe ngoma?
Zi sitaki asitoe ngoma.
Kwanza ya Taichi ni 11 days.
Acha atoe ngoma.
Acha atoe, acha atoe tu.
Lakini if next year time kaa hii tutakuwa bado tunaongelea Toxic, nitakuwa nimeitikia ako top.
Taichi 11 days 500 views.
Wakadinali wako top.
Bad Flowers 9 days.
Si 500, 500K.
Si ndio hiyo 500K. 1 mil Bad Flowers 9 days.
1 point.
1.9. 1.2 saa hizi. 9 days up.
Iko 9 days. Kali.
Unaona hiyo difference?
Kuna difference.
Like we ni hater tukubali.
Zi mi si hater. Mi nawaambia tu by time atuweke hapo juu.
Acha nikwambie.
Mi ni mkali yes, lakini atuweke juu.
We una expect atatuangusha, si ndio?
Hater, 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 hater.
Na expect hivyo. Si hivyo ndivyo content, hivyo ndivyo country yetu iko. Kila kitu wasi wote hukuja hivi, then
Sasa hiyo ni kuhate. Hiyo ni kuhate.
No, it's true.
wanaenda hivi.
It's true that the fact that wasanii wengi wanakujanga wana shoot then wanarudi chini.
So si ati na hate.
For example, unajua hiyo nini vision imeletwa na the coming of Genge na Arbantone.
Si story na kuhate. Oh, she's gorgeous.
Of course saa hizi ni vitu saa hizi as we are feeling it, hata Arbantone ni kama inaenda tu inazima.
Nikawa wanalala, washalala.
Ilishaisha.
Actually yes, mimi my review ni ati hii wasipoifuatilia in the next hii mwaka ikiisha kaa
Haiko.
By then hivyo tumesahau Arbantone.
hawajafuatilia next year tutawasahau. So
That's my point.
hiyo ndo point alikuwa anataka ku make,
Si ati mi ni hater. That's my point.
but naye Toxic ni mdeadly na Bad Flowers ni noma.
Lakini aendelee kutuweka hapo juu.
So
Aendelee.
Celebrate him venye yako sahi.
mpe
Unaona?
Naona
flowers
Yeah.
hata mi hutokea show zake juu sahi ako sahi ndio yetu tunataka kusikiza.
Mpe flowers zake. Mpe flowers zake.
Lakini wa Kenya tunabebangwa na influence very fast.
ya time, ya time, ya time.
Sahi tunataka kumsikiza, kesho hatumsikizi.
Nikikuuliza, we Toxic sahi yeye anaweza kuwa anafikiriaje? Like kama msanii.
Sasa kitu anafikiria.
Like venye amepanga career yake, kama venye mtamsahau haraka. Yeye amepanga msahau.
Wacha nikwambie, mimi sioni tukimsahau haraka. Mali amefika na design amejieka, mimi sioni tukimsahau.
We leave everything to God.
Wajua ngoma
Hapo ndipo na leave everything juu mambo yake ni ngumu. Mambo yake ni ngumu.
Toxic alikuja hii mwaka, yani alit hii mwaka na Chinje
Lakini ni mkali in my
Uliona after amesema two term, uliona akisema two term.
Magnificent hizo.
Mambo ilienda aje?
Nilicheki ile time, kuna venye mambo ikuwa hata mimi sikubambikanga na tu blunder.
Trust me, one more kaa hiyo ni hivyo, hayuko.
But hiyo ilikuwanga pressure.
Tushamsahau.
We could understand that it was under pressure.
Yenye alijiweka.
Na bado
Yenye alijiweka. Atajipata ingine kaa hiyo moja na atakuwa.
yenye alijika mashida za kujiletea, lakini hapo ni kichele tu ndo ilikuwa inabonga at the moment.
Lakini at the moment ako top. Juu hakuna msee mwingine ako top kumliko.
Sahi mtu ameshikilia hiyo industry sahi ni Bien na Toxic. Sahi ni Bien na Toxic.
Hadi ukiangalia kwa views.
Bihe nini ametoa? Oh.
Bien ile tour yake pia imempush mbaya
All my enemies are suffer.
Ah, pia si pia Khaligraph ametoa ngoma
sana. Gani?
Bien upiga
juzi.
Gani hiyo?
shughuli deadly deadly.
Wakuwa na DJ CT.
Gani inaitwa?
Sijui inaitwaje, usiku ametoa
Gani hiyo? DJ Shiti.
Nani huyo?
ngoma na DJ CT.
Khaligraph.
Khaligraph na DJ Shiti.
Yeah, acha msee.
Acha nione hiyo ni gani.
Wait, amjui.
Wa usikii mimi sijasikia.
Hakuna.
Nishase, inaitwa nishafanya nini? Usiku wako na ngoma niliona wamefanya.
Latest. Khaligraph. Na ni how long?
Ushawa confuse, kitu kaa sijui kaa ushawa confuse, kitu kaa hiyo.
Nishawa confused. So, John's new song.
Kuna kitu kaa hiyo. Ama niko jaba, you know.
Wewe ni kama uko jaba, acha tuone.
Mimi ndo niko jaba.
2 months, Goshore. 2 months ago.
So ngoma yake ni ya 2 months ago.
Hey, you know latest. 1 month pia The Purge. Kuna the ya 1 month.
So basi labda ni cooking vya cooking. Niliona wanafanya nini?
The Purge. Hii The Purge hata sijasikiza.
Khaligraph ni mngori pia.
Siwezi play hapa saa hii.
Khaligraph ni mgoli.
Mkali.
Lakini
Ama alikuwa mkali.
Ni mkali bado. Unajua pia hii game kuna venye unaangalianga.
Game si lazima utaishi kukua top saa zote.
Mwenye amekaa the longest ndio mkali.
hapo nao kwa kukaa kwa industry. Unajua kuna maintain in the industry.
Bas. Kuna ile ya kublow na utulie.
Wase wa kitambo, wasanii wa kitambo walikuwa wanatoanga 1 year doba kaa mbili. In 1 year.
Lakini
Msee anaenda show, ana perform doba mbili zikiwekwa on repeat. That is as per Kolele Mustapha venye alikuwa anasema na Notiflow. Hivyo magig zao zilikuwa hivyo manze.
Ati it's funny. Hiyo ni crazy.
Manze, lakini hiyo time hadi hakuwa na mangoma mingi ukiangalia.
Kutoa doba yenyewe ilikuwanga ni stress.
Manze.
Si kaa saa hizi.
Jo.
Unajua saa hii ukienda hapo una access nini, una access
Sasa hiyo sio wanatoa.
Studio.
studio. Kila kameja si town kako na nini.
Ah, mnani confuse.
Ni gani hiyo? Ulikuwa umeconfuse na? Eka nini juu ya copyright. Mse utaweka copyright. Utakiwekea copyright.
Zi, usikii bado hajatoa.
Hajatoa?
Bado hajatoa.
Oh.
Ni ati we are working on it, mnani confuse.
Ni gani? Inaitwa Mnani Confuse?
Khaligraph na DJ Shiti.
Oh. Ni featuring DJ Shiti ama ni ye ni Vixen hapo?
DJ Shiti alikuwa ndio nilikuwa nataka kuuliza sasa DJ Shiti ni Vixen ama ni artist? Unajua
Unaona ukiwanga msanii unaweza bas.
Si ni Vixen, si anatumika tu kwa video venye anatumika, hiyo ndo inaleta ladha yake.
Mse.
Unacheki kama ya BN hiyo All My Enemies.
so afai kukuwa featured kwa,
Anakuwa featured, si nini?
Si ni influencer.
unajua Vixen hakuangi featured.
Like ako na influence, ndio?
Ako na influence kubwa.
So itaandikwa Khaligraph ni DJ Shiti.
Sidhani ka itaandikwa featuring DJ Shiti, sidhani.
Hiyo ni ngoma. Huyo hata alipojua ku apia.
Yeah.
Kwa nini nimeona kaitaandikwa featuring?
Featuring kwani ameimba?
Sidhani ka kunaendanga hivyo.
Nasikia akisema hapo katikati mnani confuse. Mnani confuse.
Sasa hivyo ndo anatumikanga kusema tu nini tudogo, tu vitu twenye
Tuanze.
So hiyo ni Vixen.
tunaleta ni tu hook.
Tufani. Si unajua hizo ndo tufanya.
Ana hook ku hook tu hapo.
Shona tu video take. Short short videos funny.
Ma short clips pa. Hiyo ndio kazi yake.
Abana.
Pasta saa hizi Msambu. Wacha tutacheki mnani confuse. So the other song ilikuwanga tuongele freestyle, freestyle.
Freestyle. Freestyle actually ndo ilikuwa ngoma yangu ya kwanza.
Ndio ilikuwa kwanza.
Wa
Video wise.
Video, okay.
Koko freestyle.
Freestyle, talk about it.
Oh, freestyle.
freestyle.
Mmesikiza hiyo ngoma, hiyo beat ni famous beat.
Yeah, it's a very famous.
Nisikia hata ni familia. Sijui ni nini lakini nimesikia ni familia.
Pound Cake, inaitwa Pound Cake.
Yenyewe.
Hiyo beat.
Okay.
Pound cake. Wow.
Saa nilikuanga niki scroll hapo YouTube, najua bado before nipate rafiki yangu mwenye ni producer, mwenye anaweza ni producer.
Ehe. Before upatikane na Kondiko.
Hadi si Ondiko pekee.
Oh, Ondiko.
Ondiko alinipea chance nika
Oh, Ondiko.
Ukaflow nayo.
experiment, nikashika mic for the first time, resounds, nika record for the first time, resounds.
Yeah.
Tukakuwa marafiki wapoa sana.
That's good, that's good.
Na ndo akakuja kuniambia beat lazima ujengewe yako.
Oh, utengenezewe yako.
Unaona? Usikwange una download beat unatumia download beat
Unaenda kuchukua tu mabeats za wengine. Pia we jaribu ku make zako.
So nakutengenezeanga beat yako personally.
manze sa. But nikakutana na rafiki yangu tu comrade mwenye ni upcoming producer, tukakuwa tuna work pamoja, unaona?
Ehe.
Juu alipata mi niko na talanta na pia yeye ako na talanta ya kuproduce.
Okay.
Kakua. Sa niko na producer rafiki yangu mwenye unijengeanga mabeat zangu, anaitwa Papi Slami.
So yeye anatengeneza beats. Oh, my beats.
Papi
Okay.
Papi.
Slami.
That's good.
Papi.
Papi.
Sa Papi. Sa before that ndo nilikuwa natumia beat za YouTube, nikakam across nini hiyo beat inaitwa Pound Cake.
Ha.
Niliona Khaligraph ameipiga.
Wasee wakubwa wakubwa yani.
Octopizzo, Virusi Mbaya.
Okto.
Sasa hao ndo walikuwa na compare.
58.
Manze.
Watu wa deadly yani.
Nasikia ni watu wa deadly mbaya mbaya.
Nikasema hii beat pia mimi naweza hop on it manze.
Na niliona iko fine.
Ni kali.
Flow nayo.
Nikaenda nikaimedia. Si nimewaelezea creative process yangu bana.
So iko kwa Okto?
Bado ulifanya the same pia ukaenda ukamake hivyo hivyo.
Naona nilikuwa sikia ikiwa familia.
Mostly ni ufanya hivyo ndo upate unatoa kitu iko quality catchy.
Oh.
Unaona watu binadamu ni watu simple, wapeangi vitu complicated
Unafaa wabambe.
Unasema kuplease binadamu ni kitu
sana.
Ngo.
simple.
Ukianza kung'ang'ana ti venye utoa please sana utashindwa.
Uta overdo by the way, uki overthink una
Manze.
Utapata una overthink sana, utapata
overdo.
Bana.
If ni kutumia hata mimi naweza tumia beat then niende ni made now one week.
una overthink.
Nikiwa zimeshika mbaya sana naweza toa ngoma mbaya, mnaweza nisikia
Hiyo
Upcoming projects.
au msanii, au msanii.
freestyle manze, hiyo freestyle ilikuanga inaongelelea, unaona sasa hiyo chorus ilikuwa inaongelelea cash. Cash rules everything around me.
Unaweza ipiga.
But hiyo chorus ni kapart tu, sio mi nimeimba, inakuanga part of the beat.
But unaijua.
Inasemanga cash rules everything around me. Sijui Get the money, dollar dollar bills yo. Alafu sasa mimi ndo naingia.
Na hiyo dance style yenyewe mlikuwa mmenini mlikamaji na hiyo dance because
Si nimekushow pia mi ni dancer.
oh yeah, you told us because kuna venye hiyo dance style hiyo nini, it's unique to the nini
Ni keli.
To
itself, to the song itself.
Manze shukran.
Hiyo haiwezi pigwa kwingine, ni hapo tu.
Wala.
Freestyle tu.
Saa creative process ya dance ni unasikiza dance, unaanza kujenga move.
Una try oh, kujenga.
Una try ku labda umeona ma moves kadhaa online, juu ni dancer, si ndio?
Oh, wewe ni dancer. Lakini
Unajaribu kuweka moves zenye zitaingia na hiyo beat, hiyo flow, unaona?
Okay.
Una create
Na pia kulingana na chenye unasema.
na unasema
bas, na pia unaangalia lyrics and beats, unaona?
Ah, kulingana na the song. That's the lyrics and the beat. Lazima uflow nayo.
Eh.
Wa.
Sasa si bado mi ndo nilicreate.
So the song, hiyo song I guess ilikukulanga kichwa kiplani.
Haikunikula kichwa juu ni passion, unacheki. Kitu ile nikuwa kichwa labda tuseme kushoot.
Yeah.
Kushoot juu ilikuwanga ni my first time ever kuassemble wasee, nini kameramani, kuandika script saa zingine, kudeal na director
oh, kushoot music video
Ni kazi mingi.
mse. Deadly, yeah. Mara yangu ya kwanza.
na kuleta wasee to set.
So area yetu si tunakudanga hapa tunaanza kubonga tu.
Iko more better.
Kwetu ni lights, camera, action, done.
Manze tukishaambiwa camera action, ni
Ni
Boom.
chenye ulikuwa umeprepare kuja ubonge na
Onge.
hapa mnaambiwa take nini, ikitokea vibaya
Take two.
mnarudia.
mnarudia.
God damn.
Cut, delete, take two.
Manze.
Lakini area yenu juu yetu take two. Oh my goodness.
Mtashinda.
Take two ni kushoot ni nyingine yote. Ni kama venye tumekaa hapa hivi take two tuchukue.
Wazee. Alafu tena another one.
Na si ati haijai happen, imehappen mara kaa tatu ni nne, ni tatu nne hivi.
Kadhaa.
Na tumerudia. It's bad.
Enyewe itabidi.
It's bad.
Manze.
Ah, lakini yenyewe unabidi tu.
Bega.
Yenyewe passion ukiwa nayo inabidi umejituma na wa
Manze, sa hiyo ndo passion.
Hakuna otherwise.
hakunaga ati cha o ama o. You flow with it, eh? Nice, nice.
Manze sa hadi hiyo freestyle nilikuwa naongelelea hustle tu venye msee anang'ang'ana ndo aishi dream life yake, si ndio? Naweza piga verse
Yeah, I want.
ya hiyo freestyle
Yeah.
Kill the verse.
moja.
Kwanza hiyo ndo muhimu sana.
Iwe.
Piga.
Sa nipige acapella ama beat inawekwa?
Iko sawa tu. Piga hiyo tu.
Oh, sawa.
Beat labda ni kupiga pigia nini hapa. Tuendelee.
So naweza get the cash, get the money, get the dollar bill. Biz ina profit, maniga we are in. Na set mali safi, na ngwai si idin. Mafanso agambo, kila sanity beam.
CD.
Supa ameweza. Mariamu anapenda nikitema. Ananishow atanipeleka keja. Aniandalie ile supu ya pweza. She Afriki and she abenda. Avatar handoka last airbender. Una hate manze mi nishakulenga. Kuna chomwe upita mvua ikinyesha. Middle finger to the popo.
Hey.
Wamesota wanataka tu hongo. Atija kuset na kukunywa kwa kalokol. Ukinishika nitakupea so.
Ngori, ngori, ngori. Wamesota wanataka tu nini?
Ngori.
Wanataka tu hongo.
Mahongo.
Ngori. Manze, mi nimesikia hiyo ya keja then akutengeneze pweza. Ah, deadly.
Pweza, oh, akujoin na kutengeneza pweza kali.
Manze.
Mimi nimeshika hiyo ya wamesota na uwape nini?
The flow.
Mango manze.
Hongo.
So.
Ah, uko fiti.
Hii kazi ni hongo tu.
Mtu yangu uko fiti.
Hey.
Upcoming project.
Upcoming, by then kuna upcoming project na rafiki yangu anaitwa Drip Sauce, ni
Aha.
Drip
Drip
msanii,
Sauce.
sauce.
unaweza msearch pia hapo YouTube.
Shout out Drip Sauce.
Shout out Drip Sauce.
We need the sauce.
Manze.
We are dripping.
Inaitwa Densi.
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 Cheza densi, cheza
Ama
Ni stories za kukatika tu.
de.
nza kudance by the way.
Is it an hip hop pia?
Ni amapiano type, unaona?
Oh, okay.
Tunaona kama wasanii unajaribu ku
Oh, wow, umejaribu amapiano.
You venture out. Oh, okay.
maneuver, Hivyo ndo tunaambia PV hapa.
Good one, good one. Sijasikia bado amapiano.
Shinde kwa hardcore, manze, shinde kwa hardcore, but na rap bado juu mi ni hip hop artist.
That?
Hiyo project ita drop on Thursday the
Densi.
On Thursday 28 tutakuwa tuna drop our episode that day.
28th.
So siku tuna drop
We drop our episodes on
On this day.
episode on the time.
Thursday.
On this day.
Yes.
Hii kuna OG episode pia uende uangalie nini
Uta drop saa ngapi? Uta drop saa ngapi?
Drop asubuhi mangware.
Yake inaitwa Dance, the latest release.
Itakuwa asubuhi mangware.
Asubuhi mangware kutoka
So atakuwa
So
saa 2.
asha release.
mnafaa muisikize ili siwa asubuhi asubuhi before tupost yetu jioni, si post jioni saa 2.
Asubuhi, si ndio?
So before si to post utakuwa usha post.
Nitakuwa nisha post.
Nice. Nipate comment yako hapo mtu wangu.
Densi. Watu waende wasikize densi.
Densi. Densi ni ngoma poa.
Dance.
Cheza densi.
Inasema venye tu unaweza kuta msupa hapo hivyo klabu, umteke mwanze
Inakaa fun.
Hey,
kudance.
Inakaa fun. Ebu.
Like ni simple tu.
umdensie.
Si unaweza
Naweza piga line mbili tatu.
Ehe, hebu piga line mbili.
bas. Tupe verse.
Inasema hii form imejaa tu mapainting, guess what, kuna moja ameketi, mimi nani nikasimamisha painting, akanisho anataka tukaseti, moshi moja moshi mbili amemedi, kwenye dance floor anataka tukadensi, densi, densi, kwenye dance floor anataka tukadensi,
Densi. Anataka tu densi.
Dance.
yeah.
Densi.
Kitu kayo
Ati ako moshi moja mbili anataka nini tu?
I can't wait to bana to dance.
Anataka tu densi.
tukamedi bana.
I can't wait to kusikiza tu the nini, kuona tu hiyo nini
Ya kali.
Your visual, eh.
video.
Wow.
Nataka tu niicheki nione tu hiyo dance.
Ni masterpiece man. Mnafahamu muisikize.
Must, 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 must.
Must be great.
Kwanza mimi nitapata the privilege of listening to it before you listen to it.
Jo lazima
Ha. My people.
manze nawachia hiyo ngoma.
Unafaa utuite ile listening party.
Wewe unakuanga na hizo listening party ama ni ile nazi?
Listening party. So by then niko na hiyo ina nikidrop album EP.
Oh, a full
Naona si ngoma
Oh, you are working to
album.
moja.
nini?
I'm working on an EP.
Sa, kwa hiyo EP umeandika ngapi saa hizi ama bado hujaanza kuwork?
Ai, iko already. Sitaki kuspoil ti sana.
No, unaspoilka kitu ndo wase. You know your nini watakuja hapa, your followers.
So niko na EP album. EP album ni short of an album. Niko na ngoma kiasi like 6 or 7.
Oh, 6, 7.
Okay. Aha.
By now nimesha andika na nikarecord ngoma 5.
But you adding up. Oh, 5.
So umebakisha moja.
So album inafika 7 ama unatuongeza?
Moja ama mbili. 7, nitafika 7.
Oh, inafika 7.
7.
Oh.
7 ama 8 tuseme.
7, 8. Oh, wow, nice one.
Nice, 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 nice. So far kuna zenye umetoa saa hizi zenye zitakuwa kwa hiyo?
Zi, hadi upcoming haiko.
So zote ni new song. Hata dance bado iko. Nice.
Katika densi.
Utashoot music video zake ama roda itakuwa ama?
Weka densi.
Nitashoot by the hadi sahi nitazishoot before the end of the year.
Nice.
Juu na plan kuidrop next year. Juu bana.
Your first EP.
My second one.
Manze, tutakuwa hapa.
Second one.
Mbaya sana.
As your fellow tribe mates, we will be here to give you your flowers,
Wala.
Ukiweka listening party tuko hapa mbaya sana.
manze. Call us. Si tutakuja
We come to
Lazima niweke.
na chenye unataka, tutakuletea your flowers.
listen.
Ndio.
Na bebe naonanga artist wakifanya listening party, listening party is one of the things we need us as watu tuna fans wenu.
Lazima manze.
Juu kuna wasi wengine wanasikizanga tu ngoma, hawajui venye ngoma inamaanisha.
Si ndio?
Mtu tu ana vibe tu na
Bana.
Nini, unajua what a listening party entails?
beat.
Yeah.
You like tell the people about the song yote, wana get the insight.
Venye hadi uliandika.
Kawe nimesikia ukiniambia binti kiziwi. Usikii kuna watu wengi sana hawakuwa wanajua binti alikuwa kiziwi.
Binti kiziwi juu ya vibe, unaona?
Wanakuwa tu ngoma binti kiziwi, binti juu ya vibe na beat iko hapo.
Sasa about Binti Kiziwi, kuna kitu sikuwa nataka kusema lakini wacha niseme. Binti Kiziwi, Colonel Mustapha ana date dem mwenye aligongwa na mawe kwa sikio.
So listening capacity yake iko 20%.
So ni Binti Kiziwi.
Wala.
Listening iko 20%.
Wala.
Alafu Colonel Mustapha anaongea direct juu anajua hawezi msikia.
Hawezi
That's
Kwa hivyo yeye ndio binti kiziwi.
the dark part of that.
Wa.
And he deserves what he
Deadly.
Then after hiyo nikaona meme nyingine.
deserved.
It was a meme video. Msee venye tunabonga tu at nkaambiwa, have you ever dated a nini? An orphan?
Orphan. Sasa akaulizwa hivyo ama unaniuliza?
Sina kuuliza tu, nikuuliza.
I've never dated.
Oh, sasa yeye akasema, yeye pia alisema no I didn't, but mwenye alimuuliza
I've been a father figure to someone. If Mungu wako anataka upate wazazi, who am I?
pole. Shida shida.
Ah, fuck.
Wewe tutakupata.
Sawa, tumalize.
Wewe unakuanga fala sana.
Whoa.
Aliambiwa aje?
Whoa.
Unajua kuna words huwezi tumia by the way ukidate them. Ako orphan on a serious note sasa.
Ka jaji.
Words kama z.
Jaji.
Pia hiyo
Hadi za jokes kako.
Atakuwa emotional.
atakuwa emotional. Kitu kama
Apparently.
apparent.
Ah.
Wewe.
Kwani unataka kwani
Furthermore,
Yeah.
enyewe ukitaja Furthermore na mimi ni orphan tunakosana.
Mother Nature.
Mother Nature, wa.
Tumalize episode, tumalize hii episode.
Wa.
Mother nature to someone who is an orphan.
This is bad.
Wa.
Sawa.
Dark humor at its best.
Nyi ndio shetani hadi ushangaa. Huyu ni wa wapi?
What? Guys, that was not me.
Jitetee.
What? Sawa.
Lakini ukipata an orphan, try being a father figure to them. Acha mambo mingi. Be a father figure to them. Ili huyu mtu hakupendwa
Kwa zadi.
Kwa furthermore.
akikuwa mkubwa. Na umesema tukue
Mimi naona hapa nikiwa cancel hii wote. So Humphrey,
ati
so kwa creatives wengine ni nini unataka?
zi tuli ati mko mechi afu dem anakuita jaji. Usikie yako.
Unajua nitakutoa kwa set.
Yeah, nafikiria sawa tuendelee.
Nitakutoa kwa set.
Jo.
Yeah, nafikiria kuhusu
Tulikuwa
Umeanza kuwa
babake.
tumesharudi.
stupid.
Sawa, nimeacha. Father figure.
Kwa nini tuliwa uko na group Nazi, but are you looking to venture out in more like more collabs?
Niko na group nazo. More collabs. For now nataka nijigrow kama msanii mimi.
Oh.
Unaona? Hiyo ndio more important kwangu sahi.
So unataka ku focus on the wetness on the nazi.
Ni grow. We tulia bana.
But you want to focus on the wetness of the
Mimi na group yangu by the way, label yangu ya nazi.
Ehe. Si ndio hiyo, si ndo nazi.
So unataka
Na feel tukifocus on ourselves more to grow in the future.
Guys, before producer hapo nyuma akanyage waya ama sijui PV na mapepo zake za Manchester United after kupigwa weekend, uliona tu Man U venye ilifanyiwa, ni amekanyaga waya na nilijua.
Zi 24 anafanya vitu huko nyuma.
Najua kijana ni wa Man U.
Manu.
Nini Man U inawasumbua?
Ni wa Man U.
Wewe change team sasa.
Nini mbaya Man U inawasumbua?
A change team.
Difference ya Man U na Chelsea ni gani?
So far
Ati Chelsea huwezi compare
Si ni point 2.
bana, check you ati so far.
the point.
Kwani point
Na
Unajua si tulipigana 5
ngapi?
wewe kwenda msee.
mtu wangu.
Juu mlipatana na wanyonge.
5. Wanyonge wa gani?
Leeds.
Ni lini mlifungana bao 3?
Don't be personal.
Utafute njia nyingine ya kupitia mzee. Usipitie hapa, usipitie hapa kwetu.
3 pekee.
Ukitaka kumaliza Man U.
Usipitie hapa kwetu.
Man U.
I'll come prepared.
By the way, niliona umeweka status, umebaiwa jezi rada.
I'll come prepared. I'll come prepared.
Mpoa tulisema mpoa alibaiwa jezi, sijui, lakini niliona tu amepost, lakini iko hivi.
Badha, heri wewe umebaiwa jezi. Manze.
So mpoa wenyewe.
Mpoa before abuy jezi zote tatu si permanent.
Oh,
Home, away na alternate.
huyo hata si mpoa. Huyo ni ati
Ya timu moja amebai zote.
City moja. Kama ni Man U, Man U home, Man U away na Man U alternate.
Si mnapendwa.
oh, unasema hivyo naye hata hajabaiwa hadi kitu hadi ngova.
We bana.
Mwambie hata handkerchief iko sawa.
Pole pole.
Heri si tunabaiwa away ticket.
Wewe unaambia msanii. Unajua msanii ako na we.
Wala.
Msanii uko na mtu before tuendelee.
Ati
Ama una focus na
Mimi sahi watu wako na mimi.
omusanii labda umbaie.
Watu wako na mimi.
oh, I'm just telling you. Watu wako na yeye lakini yeye hana watu.
Yeye ana watu.
Mi sina.
So una watu.
By the sahi nimefocus na nazi na Humvybz.
Oh.
Nice.
Na mi sai na focus na Tribe 18
Kora? Na matiti.
Na nimepata ma tribe mates manze
na materials hapa na pale.
za Tuesday vipi manze, usiboeke.
Hata mwenye ananibuyia jezi, anibuyia ati nimfanyie kitu kaa promo, si ati namba ati ni kaa Fred, you see? So ilikuwa kitu kaa promo. So wase waache kufikiria hapa nje nini nini, hapana.
So
Oh.
It was just business.
Hakutuelezea hiyo ingine.
It was business.
It was business.
business without pleasure.
It was business. I'd say pleasure was what
Hapo kwa pleasure, that's when it gets to the other page.
tuta.
You know, when you read a book, you have to turn to the other page ndio uelewe mambo venye ilisonga.
Hapo sasa.
Hata business itaisha aje bila pleasure? Pleasure is
Si unajua pleasure doing business with you.
Important with you bana.
wengine hatusalimiani, tunaguzanishana.
Si ndio hiyo sasa?
We, nani amesema? Nani amesema?
Nani who said that?
Tunajua mambo yenu.
Nani amesema? Who said that?
We know your things.
Tunajua.
You guys.
Who said that?
Kwanza Hawa vijana wa Maniu wasipoangaliwa wataanza kukulana.
Mnagusanisha.
Man U.
Hawa ni machimano wengine hawa.
Forex.
Alafu huu ni trader pia, mchiki mambo yake. Huu ni trader pia.
Watu wa forex.
Nimesikia unataja forex hapa.
Watu wa forex simtulie.
Huu ni trader pia. Simtulie.
Hatutulii tu. Kutulia ni shida. Kutulia ni shida.
I'm actually analyzing you.
Watu wa forex watu wa forex ni back to back.
Wako na signs and symptoms.
I'll start checking your own this time.
So wait, I'm a trader, but kuna difference between forex trading na kuna crypto trading.
Yeah, trader. Yeah, forex trader.
It doesn't matter.
You need to know that. Kuna forex ni ya Wakisii.
You are a trader, aren't you?
Ah.
Oh.
Forex ni ya kina Matoke, Veres, you see, kina Jo.
Kina Jobu.
Hiyo ndo forex.
Uh-huh.
Then kuna crypto.
Kuna crypto currency.
Watatuambia, lazima watuambie.
Yenye sa iko na currency, world coin, stuff and dollars.
Borake, you are a trader. We ni trader. Aren't you a trader?
I'm a trader but not a forex.
Thank you. No, we don't give a fuck. You are a trader, man.
Forex ndo siguzi. Mambo za forex ndo staki.
Sawa basi.
Ati siku hizi nisikia sim tu ni Airtel na Wakisii. Nani amesema hivyo?
Airtel.
Na wa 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 wa
Airtel nao ni kali.
Ni sawa.
wa wa
Mimi sijaongea kitu. Please, my guys, you know you are my friends.
wa wa ka.
Jobu, Mugisi, you are my friends. I said nothing about that.
Me just said sim tu. Lakini kwa nini forex?
Mkitaka kujua nani aliongea hiyo mambo.
Kwa nini wase wote wa forex ni Wakisii? Sawa, ni hivyo.
Sawa basi, hiyo story ni kama tutakuja kuachana.
Wachana nayo. Wachana nayo. Wachana nayo.
By then niliona Flaqo kwa nini? Mic check, shout out mic check.
But sijaona hiyo episode by the way.
Kwanza.
I'm still yet to watch.
Mi nilicheki and then actually simtulie na analysis nilitoa huko.
Ala.
Anafanya nini?
Wa.
Ana analyze.
Ana analyze market.
Ana a
Alafu hiyo analyze unaandika ano, alafu dash.
a si ndio ana analyze.
Wa. Najua sikuwa nimeishika.
Huko umeshika.
Sasa ndio unaget.
Bana.
Ame analyze.
Lazima kwanza uandike ano.
Ah ana.
Bana.
It's bad.
Manje.
So,
Like watu wa forex walikataa kutufundisha.
we, acha tumalizie. Acha tumalizie.
Si mtufundishe.
Jo.
Petition to remove people
No.
Bana.
out of the episode.
Petition to ban sim 2 as Airtel.
But then nani alisema Airtel ni sim tu?
Airtel ni sim 2.
Aje.
The more tunaendelea kuongelea story, the more inaendelea kuwa funny. Si tuachane tu nayo.
Jo.
Utapata network ya sim 2 ya Airtel inashikanga tu Kisii.
Wacha nikwambie.
Wachana nayo, gaki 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 gaki
Wachana nayo.
Gakire.
gaki.
Mimi nimetoka huko.
Ni hivyo, Kisii are our friends.
Tumemaliza. Humphrey, one thing now, eh? One thing you want to tell upcoming, kama kitu unataka kutoa kwa your chest, you know. Iseme saa, it's your time now.
Aya.
Before iseme, mbona unakaa gaidi in the first place? Like, unakaa toxic. Unakaa, kweli.
Hala.
Awe hata ungesema gaidi.
Labda hivyo wasanii ukanga like labda ni persona.
Ati nyi ndo mlikuwa mnatumiwa, ati nyi ndo maguni mlikuwa mnatumiwa zile enzi za
Gaidi, ukisema gaidi unamaanisha
Oh, like, your first appearance, it's giving gangster.
unaka gangster, gangster. Unajua hata mi wasiona.
definition yako ya gangster ni
Oh, ni ile design unakaa mauru bad boy exactly.
So gangster, bad boy.
Bas, mi ni
Bad boy.
Yeah.
mauru hivyo tu, as simple as that.
Oh, so
Bad boy.
Like I don't care what
She ordered a good man, but she got a what? She got a bad
a bad boy.
anything says about me manze.
man.
Not a man, actually a boy in that matter.
A boy.
Manze.
But you know,
Mi ni mauru, kusema mauru nasema like nafanya kitu yenye nataka.
wow. Na
Oh, mauru ni mwenye anafanyanga kitu anadai.
Like kama unataka kuimba alafu mtu akuambie wewe huwezi imba.
hatuambiwi tuende hivi kabisa. Alafu hatuogopangi kwenda opposite side na wasee.
Si unaona? Sasa wewe utamsikiza ama utaendelea kuimba?
Utajisikiza.
Si utaendelea na shughuli yako.
Sa hiyo umeshakuwa mauru.
Si ni mauru. Wanacheza hapa na mababo.
Oh.
Si magangster.
Wow, bwana, sasa ndo nimejua. So mauru Mi najuanga tu mauru ni mtu mbaya tu, like godha ni kugodha.
You don't care what people say about you.
Tulia.
Like watu wanaweza kujudge uko na dread nini, unaimba ngoma type sijui gani, unafanya sijui nini, unaona?
Gangster ni mbaya. By the magangster tuko hapa, hatuogopi by the way. We are the gangsters.
But kwa mauru inamaanisha you care about yourself more than others,
No.
Na you don't
unaona?
Okay, that's new.
necessarily do, na necessarily you don't do what people want you to do.
That's new.
You do what you
To do you do what you want to do.
You want to
wanna do.
I do a thing called
do, eh? Bas.
What I do what I want to do.
Sasa nikisema hiyo naweza ambia kila msee kama kuna dream uko nayo hapo hapo nje, we ifuate tu.
Oh, I vote ni uamke kwa ndoto.
Unajua huyu ako na dream ya kufanya kolabo na Alicia Kanini.
Alicia.
Mi dream napatanga tu ni
Uko na channel?
Nimeulizwa.
huko OnlyFans.
Usha nini? Oh, ushatengeneza OnlyFans.
Nishatengeneza channel huko OnlyFans.
Yes, sawa.
Mi dream napatanga tu ni mawet dreams.
Muadvice.
Bana. Bedha ku dream ni kitu poa ama mnaonaje?
Hizi zingine zimekata.
Kwani si lazima ukuwe na vision?
Bana.
Si ndio?
So a vision is a dream.
Kwani si a vision si kitu yenye iko nini?
So venye unajua mi nimeota mara mingi nikinyandua, so that's my dream.
Jo.
Now, I'm not talking about that fucking, fucking weird dream of yours. Me, I'm
Vision.
Oh,
talking about
Dream.
a vision itself.
amesema mfuate your dreams and your visions.
Your visions.
Manze, si zile za PV.
Fuata usingizi yako.
Jo.
Ama walale tuambie walale.
Anze.
Unajua PV ni ule msee hawezi pea mic advice wasee.
One minute, you can't. Kitu ya kwanza, huwezi kuwa na dream without sleeping.
Jo, wewe na unawapotosha tu.
You need to sleep to get a dream.
Alafu la
Then ndo hiyo dream uifanyia vision. So tukila kwanza lala.
Ukisikiza PV ni shauri ni yako, lakini lazima ulale ndo upate dream.
We msikize. Kama unataka kumsikiza, we
Kwanza
Shauri yako.
msikize tu.
we kwanza lala ndo upate ndoto, ndo ndoto ikue nayo ikue vision.
Anyway, unajua mali ulikuwa, nataka unioneshe pedi wako juu leo uko na
Mshaikuwa na pedi wako on set.
Manze. Guy.
Tutajaribu hiyo siku moja, tutajaribu siku moja.
ya hiyo tutajaribu, that is bad.
Nikawa nishajaribu.
Nikawa ushajaribu.
Nikawa nishajaribu.
Ni kama mali zilikuwa fiti, kama ndo hizi.
Bana. Naona venye hali yako.
Lakini watu
Before we nyamaza.
Tulia sasa.
We sasa tulia, sitaki ongeze anything. Acha nimalizie.
nimekuachana nayo, nimeachana nayo.
Anyways, fam, it has been episode 32 featuring Humphrey Humvybz. It has been me, your guy Culture.
Bana.
It has been ule kijana ufai kusikiza.
Huyu usimsikize, lakini acha
Wachana nayo, wachana nayo.
Yaani ule kijana mambo yake sijui niseme aje.
tumsikize sahi.
Yaani ushaiona ule mwenye unaambiwa avoid that.
Wa nini?
Now this is the person when your parents tell you to avoid anyone.
Mi ndo wazazi wako Only Wandelo walisema avoid those people. Ogopa.
Bana.
Till next time, stay wild, stay woke.
Manze. Humvybz hapa hivi.
No, don't stay woke. Ukikuwa woke utapata your dreams.
Tutane tu next time jo.
You need to sleep.
Your walk.
Stay sleep. Stay sleeping. Stay sleeping to achieve your dream.
Stay awake. Stay awake.
You need to sleep to achieve your dream.
Stay awake.
Anything apart from that is just pure nonsense. Just pure fabrication from this young man.
Kutoka leo naeka petition. Nataka mcomment tu hapo chini. Pokovado is no longer an host in Tribe 18 podcast because why?
By then nimeenjoy show.
Mafala wa miaya, I'm here to entry.
Joe Fala na huyu hapa.
I'm here to
Lakini nimekuwa mjanja wa mjanja.
Huyu ndo amekuwa mjanja, huyu ndo fala, lakini lazima ziingie na fit, si ndio?
mi nakuwaga hapa. Si unaona
Ndio kubalance.
Hiyo ndio balance
mimi kwa hii table nakuja ku represent Mathare. Mathare Institute of Head Collision.
Bana.
Yes, I'm here for them. Mi ndo wametuma.
Uko na head boy.
Umeweza kuniita kichwa kubwa.
Bana.
Anyways, till next time, stay wild, stay toy.
Bana.
No, till next time, stay sleeping, achieve your dreams.
Kesho bana.
Top shotter.
Top shotter.